Huwezi kukuta neno Lord kwenye democracy. Democracy utakuta rais, utakuta waziri mkuu, hao ndio utakao wakuta hapo. Biblia haina rais, haina makamu wa rais, haina habari ya kusema kwamba ni waziri mkuu. Biblia ina mfalme, ina Bwana. Ukisikia Yesu ni Bwana, maana yake ni lugha ya kimonarch. Ukibishana na Yesu, umebishana na mfalme. Haleluya. Sasa monarch system ikoje? Ukielewa hii ndipo unakuja kupata jibu. Ni kwa nini baadhi yetu tunaomba maombi yetu hatuoni matokeo, na mwingine anaomba anaona matokeo ya haraka? Si kwa sababu Mungu anabagua, ila ni kwa sababu umetumia mfumo ambao sio wake. Haleluya. Sio wake. Mungu ni king, ni mfalme. Ufalme haupatikani kwa kupigiwa kura, unapatikana kwa haki ya kuzaliwa. Haleluya. Mungu ni mfalme wetu, si kwa kumpigia kura, ila ni kwa uhalali, maana alituumba sisi. Akupe pesa asikupe, ni mfalme wako. Aponye magonjwa yako asiyaponye, atabaki kuwa Mungu. Akutetee kazini asikutetee, cheo kinabaki pale pale. Ukitaka ujue monarchy statement ni statement za kifalme, sio za kidemokrasia, ni kama zifuatazo. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni monarchy statement. Ingekuwa ni democratic, ingesema hivi, mimi ni Mungu niliyeumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Musa, tengeneza kamati mkanijadili, mkapige kura muone ni wangapi wanaonikubali. Simple. Hata hii habari ya kwamba kuna watu watachoma moto na wengine ambao wataenda mbinguni, tunasema Mungu ametuacha tuwe na demokrasia. Hilo neno sio sahihi. Mungu hajatuacha tuwe na demokrasia. Mungu ameweka wazi, ukimchagua Mungu kuwa mfalme wako una uzima wa milele. Ukimchagua shetani kuwa mfalme wako unapotea milele. Ni falme mbili na kila moja ina mwelekeo wake. Ufalme wa Mungu una mwelekeo wa kukuhuisha, kukupa nguvu, kukupa uhai. Ufalme wa shetani una mwelekeo wa kukuua na kula nyama yako. Kwa hiyo wewe chagua. Mungu atusaidie sana. Anaposema mfunulieni Mungu aliyoko moyoni mwenu, maana yake ni kwamba sio kana kwamba hajui, ila katika mfumo wa kifalme, ili kuna vitu Mungu avifanyie kazi kwenye maisha yako, inabidi utamke ndipo Mungu atende. Pastor, bado sijakuelewa. Petro alipokuwa anazama, Yesu alikuwa anaona haoni? Alikuwa anaona, anasubiria jamaa tu aseme, Bwana niokoe. Mbona uliona shaka? Aina ya Mungu tuliye naye hakuachi uangamie, anakuokoa kwanza, ndipo mjadili kesi. Haleluya. Ila baba yako wa duniani, nilikukanya, haya ona sasa matokeo umeyaona. Anaposema mfungulieni Mungu mioyo yenu, anasema hivi, ogopa kumwambia Pastor Mbaga vitu vyako, ogopa kumwambia Pastor Mande vitu vyako, ogopa kumwambia Pastor Machage vitu vyako. Hao waogope, ila ukija kwa Mungu mwambie kila kitu. Maana yeye tabia yake ni kwamba anasema na kuokoa kwanza, na kutoa kwenye bangi kwanza, ndipo uje tuongee. Mbona ulivyokuwa na msongo uliona bangi ndio suluhisho? Naambia mzee, nilizidiwa tu. Mbona hukuniambia? Baba, vijana walinidanganya. Nani walikudanganya? Ulishindwa kuomba? Kwa kweli nilichanganyikiwa sana. Njoo, enenda zako, usitende dhambi tena. Tusimame tuombe.
Karibu Bukelebe TV, jifunze neno la Mungu, pokea matumaini na gundua unabii wa kibiblia. Jiunge nasi kwa safari ya kiroho. Hii ni Bukelebe TV.
Bukelebe, Bukelebe TV.
Angalia, dunia imejaa dhambi na maovu. Wakati wa hatari umefika. Usichelewe kujipanga na kumtafuta Yesu. Tafuta wokovu leo kabla ya kuchelewa.
Habari njema ikirushwa
Bukelebe TV. Karibu sana.
Tusiache kufuatilia katika TV ya Bukelebe, Bukelebe TV.